Alayhi salatu wassalam.
Watu wanasikia sunna sunna, mimi sunni, mimi sunna, hakadha, au sunna yenyewe. Tunaposema sunna, shekhe, tuna maana gani?
Sunna ni maana yake chochote kilio, nataka hapa watu wansikilize vizuri.
Unaonaje Sheikh Saud, sunna hii? Twende katika mapumziko, tumhamasishe na tumtamanishe mpendo mtazamaji ili apate kujua ukweli na undani kabisa wa sunna katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo.
Na
Utatuia radhi Sheikh Saud.
biidhnillah
Na wewe mpendo mtazamaji, tutaenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi ili Sheikh Soud Al-Hashimi aendelee kusema yale ambayo amedhamiria kuyasema, na Mwenyezi Mungu amwafikishe katika hilo. Tutarudi baada kidogo. Kaa hapo na chini yako pendwa cha Istiqama. Wapendwa watazamaji, tumerudi tena katika bustani yenu ya maarifa, bustani ya maarifa.
alayhi sawalif hadha Umar.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel Pendo Istiqama, tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili, tukiwa bado tupo katika bustani ya maarifa, tukiwa leo anayetuarifisha ni Sheikh wetu mpendwa Sheikh Soud Al-Hashimi. Sheikh Saud, salamu alaykum tena.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Tulikuwa tunazungumzia sunna na maana ya sunna. Pia nitakupa swala la pili moja kwa moja, kuna hatari gani ya kuiacha sunna?
Naam, naam. Sunna kwanza, chochote kilio thibitika,
Kilicho sahihi.
sihi, kiliyothibitika na kilio sihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mazungumzo, kauli au vitendo, au kuwa yeye kukariri, kukiri kuwa tendo fulani kimetokea na yeye akakinyamazia.
Kauli. Kukiri. Na akakikubali.
Saa ingine anakikubali kwa kukisema, na saa ingine anakinyamazia, na saa ingine anakikiri kuwa yeye juu ya kuwa yeye hakifanyi.
Kwa mfano kama
Mfano kula dhab, sawa.
naam, ndio
Dhab nadhani unaita kwa Kiswahili kenge, kenge, kenge.
kenge. Naam.
Taban wanawake ukiambia kenge anaogopa, sawa.
Naam, naam, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kula kenge, lakini hakuwazuia masahaba kukula
Allahumma salli wa sallim. Naam. Mkula. Na hapa Sheikh Saud, kabla hatujarudia katika pointi ambazo umezungumza kabla kidogo, inaonyesha utu wa Mtume kwamba nafsi yake, nafsi taafu, nafsi yangu inakataa kula nyama, ina maana ni mtu kilivyo Mtume, inama ana basharun mithlukum, ni mtu kama nyie, natamani nachokitamani, na huenda nafsi yangu ikakataa chakula fulani au kitu fulani au ambacho ni halali kwa watu wengine.
alayhi salatu wassalam. Na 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 na.
Naam.
Sasa hapo hiyo sunna sio kama inasema sunna imemthibitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sunna ambayo imekubaliana na kuwa watu wanaweza kukila kile kitu, kuwa hali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakukila, hakuila ile nyama, sawa.
Allahumma salli. Naam. Ndiyo, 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 naam.
Kwa hivyo kauli, kitendo, yeye mwenyewe kukubali tendo fulani litokee, na bila yeye kulikataza au yeye mwenyewe kulikiri, yote ni katika sunna za ndio taarifu au ufafanuzi wa nini maana ya sunna ya Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwani kuna sunna zingine ambayo yeye kazifanya, lakini sisi hatuwezi kuzifanya kwa sababu alikuwa na ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuoa zaidi ya wake wanne, sawa.
Naam. Naam.
Ni kitu ambacho kimethibitika Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifanya, lakini wewe Muislamu wa kawaida hauwezi kuoa zaidi ya wake wanne, mfano yani tunatoa kama mfano tu, sawa.
Naam. Ya wanne. Naam. Naam. Naam.